Bwana, kuna bango ambalo nadhani umeliona, bango la Harmonize pamoja na ex wake Kajala, msanii wa Bongo Movie.
Kajala.
Unahisi kuna nini pale?
Pale bwana, kuna kwa uwezo wangu mimi wa kufikiria pale kuna mambo machache. Jambo la kwanza, Hamu amekosa mvuto sasa hivi. Nikisema amekosa mvuto sio kwamba afanye vizuri, amekosa tension. Kuna muda kidogo amekuwa hatrendi takriban kama miezi minne mitano, sio kawaida yake. Yaani hana jambo la kutrendi mtandaoni. Kwa hiyo inawezekana lile bango ameliseti maalum kwa ajili ya kutafuta tension.
Kwa ajili ya kutafuta attention.
Tension arudi mjini kwa sababu saizi bwana Simba yuko mjini na EP yake. Rayvanny yuko mjini na Maluma wanazunguka Ulaya nzima mpaka Amerika. Kwa hiyo yeye amekosa tension. Kwa hiyo afanye nini ili aweze kurudi mjini?
Nini mtoto wa Makonde?
Mmoja wa watu ambao walimpeleka sana mjini Hamo ni Kajala. Alitegemea Brianna atampeleka tena mjini. Brianna hajampeleka mjini.
Imeshindikana.
Imeshindikana. Nifanyeje? Ngoja nirudi nikamchokonoe Kajala. Kwa inawezekana lile bango amelitengeneza yeye mwenyewe Harmonize kwa gharama zake. Akalipachika pale ili iwe gumzo. Tulizungumzie sasa kama ambavyo tunalizungumzia sasa. Umeelewa? Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, inawezekana kuna kampuni imeona fursa, imemfuata Harmonize, imemfuata Kajala kwamba tunajua nyinyi mmeshatengana na kila mtu ana mambo yake. Lakini sisi bana tuna kiasi hiki hapa, tunataka tufanye biashara. Mtangaze kampuni yetu au mtangaze taasisi, au inawezekana ni mfanya biashara amewekeza pale. Sasa hakuna msanii ambaye asiyetaka kufanya biashara. Kwa kama wamechungulia wote wameona ina manufaa kwao, inawezekana wamekubali lile dili, wamesaini, wanafanya biashara. Kwa hiyo ukiangalia hapa katikati ni vitu hivyo viwili ambavyo vinategemeana. Na yeye kama umemuona, kukuthibitishia hilo, umemuona Insta anakashika maua, anaandika oh, Kajala nisamee, sijui nirudishe na nini. Hizo zote ni tension.
Analia kabisa.
Analia. Kwa hiyo inawezekana ni tension, lakini inawezekana ni biashara ambayo tayari kampuni ama taasisi ama mfanyabiashara amewekeza, basi anataka mileage.
Okay, kwa upande wa Kajala tumemuona kimya sana, inamaanisha alioni hilo bango?
Analiona inawezekana kukaa kimya kwa Kajala kukasaidia hili jambo kwenda mjini, sababu akiongea atakuwa amemaliza utata ambao au amemaliza maswali mengi ambayo watu bado wanajiuliza kichwani. Kwa kuto kuongea kunaendelea kutengeneza maswali ambayo na sisi hapa tunaendelea kuulizana. Umeelewa? Kwa kuto kuongea kwa Kajala anaipa mileage hii issue ambayo inazungumziwa. Lakini kuto kuongea kwake inawezekana ameamua kukaa kimya kwa sababu labda huenda Hamu ametengeneza kiki kweli. Kwa hiyo anaogopa kujibu, akijibu ataendelea kumpa kiki Harmonize. Kwa ameendelea kukaa kimya. Kwa ni vitu ambavyo vinategemea na vyote viwili.
Mfano sasa Kajala kafunguka au kamsamehe Harmonize baada ya Harmonize kwenye mitandao ya kijamii kuonesha hisia karibu kabisa wa Harmonize, wamejaribu kumwombea msamaha Kajala ili aweze kurudi kwa Harmonize.
Wakisameheana, wapenzi ni rahisi sana kusameheana kwa sababu watakumbushana mambo yao, watakumbushana mistake zao kwamba bana, mimi hapa nilikukosea lakini ilikuwa bahati mbaya. Kwa hiyo ni rahisi sana kusameheana. Kwa hiyo hapo mimi ninachokiona, na moja ya kapo ambazo zili trend sana na zilifanya vizuri, na ni kama wale jamaa walimatch sana. Yaani Hamo na Kajala walimatch sana. Nadhani ule ubonge wao, wote ni mabonge, lakini wote ni mashoti, ni wafupi wafupi hivi kiasi fulani. Kwa hiyo walimatch sana, walimatch sana. Na wakirudiana nadhani Hamo sasa ataenda mjini vizuri.
Kwa ni habari ya mjini.
Ataenda mjini vizuri.
Huoni kwamba tutakuwa tumeshazoea kwa sababu mara ya kwanza kweli walimeki kila sehemu utakaoenda ni mtandaoni ni Harmonize na Kajala, lakini kwa sasa wakirudiana tutakuwa tushawazoea. Huoni kwamba mashabiki zake sasa wataona kama ni kitu cha kawaida tu kwa upande wao?
Hapana, ndio itakuwa content, itakuwa content kwa sababu Watu wengi watataka kujua kwa nini wamerudiana. Watu wengi sana watataka kujua kwa nini Kajala amemsamehe Hamo, kwa nini Hamo ameamua kurudisha majeshi kwa Kajala. Kutakuwa kuna maswali mengi sana na vitu vingi sana vya kujiuliza ambavyo vitafanya haya mahusiano ya trend. Lakini pia Kajala bana mzuri. Kajala mzuri. Yaani mimi nadiriki kusema kati ya madada wadada wa Bongo Movie, pisi kali kwa macho yangu mimi Mr. Pimbi, hakuna anayemfikia Kajala.
Unamfikia Kajala.
Yaani kusanya mamisi wote wa Bongo Movie, kusanya mamisi wote wa Bongo Flava, kusanya mademu na unajua warembo wewe Bongo hii, hakuna anayemfikia Kajala.
Kwa hiyo Harmonize yupo sahihi kulilia penzi.
Wacha aliye ule upaja unauonaje? Ule upaja wa Kajala ule. Unamuonaje mtoto teketeke laini?
Unadatisha huyo.
Kwa watu ambao hawajamsogelea karibu Kajala ni rahisi kusema wewe Mr. Pimbi unazingua, lakini sisi ambao tunamsogelea karibu Kajala, tunakaa naye karibu, tunafanya naye kazi, tunaona yule mtoto ni hatari.
Na kwa upande wako wewe sasa, wakati mnaigiza wewe inakuwa kuwia ugumu kiasi gani kuigiza na Kajala?
Mimi hainiui ugumu kwa sababu tayari ni mtu ambaye nimeshaoa na familia yangu na malengo yangu, lakini pia mi sio mtu ambaye ninausudu sana pisikali sana, kwa sababu naamini pisikali hakuna mapenzi yanayodumu kwenye pisikali, hayapo. Utakaa na pressure, unakaa na mawazo wazo. Mwanamke akitoka kitu kidogo wewe una misukosuko. Ukitoka kidogo ukienda kufanya shughuli zako unatamani kurudi nyumbani kwa sababu tu yani huamini kwamba wewe unaweza ukamkuta akiwa yuko nyumbani. Kwa hiyo mimi sitaki kuishi kwenye pressure hiyo.
Hutaki kupata kifafa
Sitaki kupata kifafa na kisukari cha ujanani, sikitaki. Mimi nataka mwanamke ambaye yuko katika middle side. Yani nikisema middle side ni mwanamke yule ambaye ni mzuri. Sio mzuri sana.
kupitiliza.
Mzuri. Alafu uzuri wa mwanamke sometimes sio maumbo. Uzuri wa mwanamke ni kitandani. Namna anavyokuhandle wewe mume. Namna anavyokufanya wewe mwanaume uwe mtoto kwake.
Huenda Harmonize amekumbuka kuhendo kwa Kajala.
Harmonize kakumbuka yale mapaja tu yanamvuruga akili. Akiangalia yale mapaja, akiangalia ile ngozi ya Kajala ilivyokuwa soft, akikumbuka basi anavurugikia. Akili inavurugwa kabisa. Kile ndo kinachomchanganya. Kwa uzuri wa mwanamke uko pande mbili. Kuna mwanamke ambaye ni mzuri kwa muonekano. Yaani ukimuona unavurugwa akili, unasema yala mama. Lakini kuna mwanamke ambaye yeye ni mzuri kitandani. Yaani anakufanya mwanaume unakuwa kama mtoto, unakuwa kama yai. Anakuridhisha vizuri. Yaani ukitoka kwake unakuwa mwepesi kama karatasi. Ukisukumwa hivi unasukumika, hata upepo ukipita unakupitia.
Ushamaliza vyote.
Sasa ndo ziko aina hizo mbili. Kwa Kajala ni mzuri kwa muonekano, sijajua huko ndani, waulize waliotoka naye.
Lakini Kajala baada ya kuachana na Harmonize hatujasikia kama kuna mtu yote ambaye alikuwa naye, ndio maana huenda Harmonize akaamua sasa kurudisha tu majeshi bwana, hebu Kajala come on.
Yaani
Nasema Kajala baada ya kuachana tu na Harmonize hatujaona kama Kajala alikuwa na mwanaume mwingine kwa sababu Harmonize baada ya kuachana na Kajala alikuwa na Brianna. Harmonize baada ya kuona sasa Kajala huenda labda hajapata mwanaume mwingine, basi akaamua tu kurudisha majeshi moja kwa moja.
sio rahisi sana kwa Kajala kutokuwa na mahusiano. Sio rahisi kwa uzuri aliokuwa nao, lakini pia licha ya uzuri, yule ni mwanamke ambaye ni expensive. Expensive, vitu vyake ni expensive, matumizi yake ni expensive. Na wanawake siku zote hawapendi kutumia hela zao za mfukoni. Hawezi kukaa bila mahusiano.
Kwa hiyo 10,000 10,000 huwezi kumpata Kajala.
We. Kamuuliza Harmonize hivyo kwa anatoboka. Wewe unafikiri mpaka anashindwa kumpeleka Killy na Chidi na Country Boy mjini ni lele mama? Mitoboko ya Kajala.
Kajala alikuwa anatoa mifuko
Ile mitoboko sio mchezo. Mpaka Angela anashindwa kwenda mjini vizuri.
kwa ajili ya Kajala.
Ai, yani Kajala ni mwanamke ambaye ana matumizi makubwa.
Kuwa naye lazima utoboke mifuko kweli kweli.
Watu wanasema hadi akasema Harmonize akasema bwana hebu akampigia simu.
Lazima. Sasa arudi au niendelee kutoboka.
Huenda management sasa imejipanga.
Kama umejipanga basi kila la heri.
Sasa tunaona wapi sasa Kajala na Harmonize kama watasameana na watarudi kwenye relation?
Sifikiri hilo mimi kama watasameana. Nafikiria ni swala ambalo limekaa kibiashara. Nafikiria ni swala ambalo inawezekana limekaa kwa ajili ya kutafuta tension tu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunawaona kama wakirudiana. Kama wakirudiana tunawaona ni watu ambao wataanza pale walipoishia. Walipoishia ni pazuri sana, walikuwa ni watu ambao wana trendi, wanafanya vizuri, watu walipenda sana mahusiano yao. Lakini pia ni watu ambao waliendana, walimechi, wazungu wanasema zile chemistry zilimechi. Kwa hiyo ni watu ambao wakirudiana watamechi na wataendelea kutrend vizuri sana.
Yale mapicha picha tutayaona tena.
Yale mapicha picha. Kwani kinachomvuruga Hamo nini?
Ndio hicho hicho.
Aha. Upaja ule wa Kajala akiuona anachanganyikiwa, anasema jamani, huu kweli umeniondoka huu.
Makonde amesema anatamani hata kuuza hata nyumba yake ili ampate.
Wewe acha, na ule mtoto ana ngozi laini mno Kajala. Alafu unajua ni mwanamke ambaye anafanya mazoezi.
Oh, ndio
Kwa hiyo mwanamke ambaye anafanya mazoezi yuko vizuri, yuko vizuri. Hata maungo yake yamekatika katika. Sasa anafanya mazoezi. Wewe unamwonaje Kajala?
ana tumbo kubwa sana.
Kiuno kimekatika kivyake, bega limekatika kivyake, shingo limekatika kivyake, paja hii mguuni huku kwenye fito huku hatari.
Kweli hatari, Makonde aendelee kulia.
Lazima achanganyikiwe. Unafikiri wale matajiri, tajiri mimi ninavyosikia tajiri wa Biko naye alivurugwa akili. Sasa tajiri kama yule wa Biko amevurugwa akili, unafikiri Harmonize atachanganyikiwa? Ni nani asichanganyikiwe?
Harmonize anataka advantage mbili, awe kwenye mahusiano na kingine ya trend.
Wote watakuwa na hiyo advantage. Kajala naye atatrend zaidi, Amo atatrend zaidi. Lakini atakayenufaika sana ni Amo kwa sababu yeye anafanya muziki. Kwa hiyo anavyozidi kutrend, anavyoachia ngoma zinapata kupata viewers wengi, anazungumziwa kwenye sanaa yake na vitu kama hivyo.